Kutakuwa na ujenzi wa vituo vya mabasi 32, kutakuwa na kituo kikuu terminal eneo la Gongo la Mboto. Hiyo ni kwenye lot 1, maanake zimegawanyika kwenye sehemu mbili. Kwenye huu mradi kuna sehemu mbili.
Kaimu Mtendaji Mkuu Wakala wa Barabara nchini TANROADS, Mhandisi Doroth Mtenga akitoa taarifa ya mradi wa BRT3 kwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa.
Kuna sehemu ya barabara kwa maana ya njia ya mabasi pamoja na njia ya magari, na pia kutakuwa na hiyo ujenzi wa vituo hivyo 32 nilivyovitaja pamoja na kituo kikuu kimoja cha Gongo la Mboto.
Mradi huo unaoanzia posta ya zamani, maktaba, barabara Bibi Titi, Kamata hadi Gongo la Mboto unajumuisha kilomita 23.3 huku kiasi cha shilingi bilioni 231 zikitarajiwa kutumika. Taarifa zinaeleza kuwa mradi huo unaofanyika kwa miezi 20 bado uko nyuma ya muda kwa asilimia 26 huku sababu tatu zikitajwa.
Progress bado iko chini kidogo, iko chini sana kwa kweli. Iko asilimia 20 ukikompea na asilimia 46. Na kuna sababu ambazo zimesababisha kuchelewa kwa hii kazi ambazo ni kwanza, mkandarasi alichelewa kufanya yale maandalizi ya kuanza kazi. Badala ya miezi 3 ya mkataba akatumia miezi 5. Alafu kingine pia alichelewa kuleta wataalamu, timu ya wataalamu wale kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo nayo kusipokuwa na wataalamu wote kwa ajili ya kazi, timu ile, ina maana hata kuanza kazi inakuwa ngumu. Tatu, kuna mabadiliko kidogo yalifanyika kwenye vituo, ujenzi wa vituo kulikuwa na maboresho ambayo yametekelezwa sio kwa upande wa sisi wa ujenzi. Maanake huu mradi una sehemu mbili. Kuna sehemu ya ujenzi, yani miundombinu yake, alafu kuna sehemu ya wale wanaoendesha mradi. Sasa wanaoendesha mradi ni watu wa DART ambao ndio wanasimamia kuendeshaji wa mradi. Sasa wale wana miongozo yao. Kwa hiyo waliangalia vituo, nafikiri kutokana na experience ya vituo vilivyopita, wakaona kuna maboresho zaidi yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo kutupa ile usanifu ambao umekamilika sasa kwa ajili ya hivyo vituo. Kwa hiyo hizo sababu tatu ndio kuu ambazo zimechelewesha mradi.
Sababu hizo zinamfanya Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kutoa maelekezo ili kuhakikisha sababu hizo hazirejei tena.
Kwenye taarifa mmesema mkandarasi alichelewa kumobilize miezi 2, ni kosa lake. Sasa kwenye deadline ya Machi 2024 ninataka kikao, wale ambao nimewaita makandarasi ambao wako nyuma ya muda na huyu aje. Ninataka kuona amejipanga vipi kukava ile miezi 2 ambayo alipoteza, lakini vile vile hata sisi upande wa serikali tujifunze kushirikiana wakati wa design. Dati yeye kwa nini aje tumeshafanya design aseme rekebisha hapa, rekebisha hapa, wakati una design alikuwa wapi? Na kwa nini hamkushirikishana? Jana nilikuwa Kimara, barabara ya kutoka Kimara kwenda Kibaha tumejenga njia 8. Baada ya kujenga njia 8, Dati anakuja anasema na sisi tunaomba tutumie hii barabara. Wakati wa design walikuwa wapi? Kwa hata sisi upande wa serikali tujenge tabia ya kushirikiana kuanzia miradi tunapoibuni, tunapo design, ili kuondoa usumbufu wakati miundombinu inaanza kujengwa, ndipo taasisi nyingine zinakuja na kusema na sisi tunaomba tuwe included. Kwa hili mtendaji mkuu wa TANROADS na DART iwe ni mara ya mwanzo na ya mwisho. Barabara nyingine ambazo tutajenga sitaki kuona tumeanza ujenzi alafu inakuja mambo ya variation, sijui vituo vya mabasi, na wakati serikali ni moja na wakati wa design tu wote taasisi zinakuwepo. Na nataka nitakaporudi Dodoma kwenye vikao ambavyo ninafanya kuanzia tarehe 17 mpaka 20, mkandarasi hao ameshafika, mtendaji mkuu wa TANROADS uwepo, na sisi naibu katibu mkuu. Kama nilivyosema, wale makandarasi wazembe nimewaita. Yupo CR7G naye namtaka ofisini. Amepewa miradi 5. Nimeenda Mara nimekuta ana mradi unazorota. Kule Katavi ambako katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alienda akakuta barabara inazorota, ni huyo CRG7. Nani Rufiji kuna daraja anatakiwa Rufiji kule Kwa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa nako kuna mradi unazorota ni CR7G. Mbweni ya chini ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri alienda juzi ni huyo huyo CR7G.
Ziara hii ambayo imechukua takriban saa 6 imemfikisha Waziri Bashungwa katika jimbo la Segerea, Ukonga na hata katika karakana ya BRT awamu ya 3 na kupata maelezo kutoka kwa meneja mradi huo Gokon. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.